Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu ameongoza kuaga kwa miili hiyo.
Wananchi wa Same na hasa familia za marehemu kwa utulivu mkubwa ambao mimi sijapata kuona. Kwa hiyo ndugu zangu wafiwa, poleni sana, hatuna maneno mengine ya kuwapa. Mheshimiwa Rais ametoa pole nyingi kwenu, amegharamia msiba huu na ameniambia hakikisha mambo yote yanakwenda sawa na wananchi hawa wanaastiriwa kwa heshima zote. Wale wenzetu saba walitambulika na tuliwapa familia zao. Ndugu wananchi, familia na waombolezaji wenzangu, niwatoe hofu wananchi wote, kwani serikali imepokea kwa uzito mkubwa tukio hili la kusikitisha. Tayari vyombo vya ulinzi na usalama na wataalamu wote wanaendelea na kazi ya uchunguzi kwa kina ili kubaini chanzo cha ajali hii. Lengo letu kuu ni kujua nini hasa kimetokea, tuweze kuchukua hatua stahiki na madhubuti ili kuzuia matukio kama haya yasiendelee kutokea tena siku za usoni. Nitumie fursa hii tena kutoa wito kwa madereva wote na watumiaji wa barabara wa usalama barabarani. Ni jukumu letu sote tuzingatie sheria za barabarani, tuwe makini, tuheshimu alama za barabarani, tuepuke matumizi mabaya na hasa wakati wa kuendesha pombe au madawa ya kulevya ili kutuepusha na ajali. Maisha ya binadamu yana thamani kubwa na hayawezi kurudishwa. Tuchukue tahadhari zote zinazohitajika ili kuepusha maafa kama haya.
Mwakilishi wa wafiwa Captain Farijala Mkojela ameishukuru serikali kusimamia zoezi hilo la mazishi.
Kwa niaba yao tunaomba tuseme tunashukuru sana kutoka ndani ya vilindi vya mioyo yetu. Tumeguswa, tunaridhika na namna serikali ilivyofanya kwa bidii zote katika kutukimbilia, kutusimamia na kuweza kufanikisha jambo hili. Serikali imeonyesha uongozi mkubwa sana. Sisi tuseme nini zaidi ya kusema tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa kazi njema ya utukufu aliyotufanyia wananchi tuliofiwa.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro Patrick Boisafi amesema madereva wanapaswa kufuata sheria za usalama barabarani kwani wamebeba roho za watu.
Hapa mbele yetu yako majeneza, sio gharika imetokea, ni ajali imetokea. Na ningetamani sana kama tungeweza tukapata madereva wote wa mkoa huu wakawa wakaja wakaangalia majeneza yaliyoko mbele yao, huenda kuna kitu ambacho wangejifunza. Hii ni ajali. Hawa walioko mbele yetu hawakuwa wanaumwa, wengine walikuwa wanasafiri, wengine walikuwa wanakuja kwenye sherehe. Kwa hiyo walikuwa na afya njema, lakini hawakufika kwenye hatua ambayo walikuwa wamekusudia. Yalikatishwa barabarani. Niwaombe sana madereva wetu wanavyoendesha hayo magari, waangalie miundombinu hayo magari yao kabla hawajaanza safari. Wajue wamebeba roho za watu, waendeshe kadiri walivyofundishwa.
Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Ummy Nderiananga Amesema kati ya miili 35 iliyofanyiwa vipimo vya vinasaba DNA, miili 33 vimetambuliwa na miili miwili bado utambuzi unaendelea.
Kusaidia kutambua watu waliofariki ambao walikuwa hawafahamiki vizuri 35, tukafanya utambuzi wa vinasaba, watu 33 wakatambulika, wawili ambao wamebakia, Mheshimiwa Rais, kazi hiyo inaendelea na jitihada zinaendelea kuwatambua kupitia mkemia mkuu, na hapo itakapokuwa imesha machi